Tumekuja hapa kwa ajili ya kumtakia dua na rehma mwenzetu, mzee wetu, ndugu yetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye Mwenyezi Mungu amemuita na ameitikia. Mwenyezi Mungu ampe malalo mema na Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, na sisi atujalie kauli thabiti siku na wakati utakapofika kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati tunalifanya hili, Tanzania tunakumbuka ama tuko kwenye kumbukizi ya miaka 30 ya kuasisiwa kwa vyama vingi vya siasa. Leo hii tunapomkumbuka Maalim Seif Sharif Hamad, tunakumbuka mchango mkubwa aliotoa kwenye nchi hii katika kuhuisha na kustawisha siasa za Tanzania. Lakini Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na kufanya siasa, wakati wote Maalim Seif Sharif Hamad alitanguliza huruma, alitanguliza upendo, lakini alikuwa na uvumilivu uliopitiliza katika kuendesha siasa za nchi hii. Nyakati zote, hata pale Chama cha Mapinduzi kilipofungua milango ya maridhiano na mazungumzo, Maalim Seif Sharif Hamad alitanguliza maslahi mapana kabisa ya Watanzania, lakini alitanguliza maslahi mapana zaidi ya Wazanzibari na alitanguliza maslahi mapana ya kuwaunganisha Wazanzibari. Jambo hilo ni funzo kubwa sana kwetu kama kizazi hiki tulichonacho. Nadhani tunapaswa kuishi na kutembea katika nyayo badala ya kuongozwa na jazba, kuongozwa na uhafidhina ama kuongezwa na chuki na mpasuko ndani ya jamii yetu na ndani ya nchi yetu. Nadhani ni vyema tukarudi tukafuata nyayo za waliotutangulia katika miaka 30 hii ya kuendesha siasa za nchi yetu. Ninachotaka kusema, bado tuna nafasi ya kujenga leo yetu na bado tuna nafasi ya kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Maalim Seif amefariki, lakini ametuachia funzo kubwa. Maalim Seif amefariki, lakini ametuachia deni kubwa, deni ambalo leo hii ndilo limetuletea amani, umoja na mshikamano ndani ya nchi yetu. Mimi naweza kusema bila ya busara, bila hekima za viongozi waliotutangulia akiwemo Maalim Seif Sharif Hamad, matunda haya tulionayo leo ya amani, umoja na mshikamano kupitia serikali ya umoja wa kitaifa yasingali kuwepo kwa upande wa Zanzibar. Dunia leo hii imepata funzo kubwa sana kutoka Zanzibar na kutoka Tanzania. Uwepo wa serikali hii ya umoja wa kitaifa imeleta upendo, imeleta umoja na mshikamano ndani ya taifa letu, lakini imeleta udugu. Leo hii tumefika hapa Mtambwe tukiwa na amani kabisa. Leo hii tumefika hapa Mtambwe tukiwa wote wamoja, bila kujali itikadi zetu za kisiasa, bila kujali madhehebu yetu ya dini, wote tumesimama wamoja kumkumbuka na kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad. Hizi ni mbegu njema ambazo alizipanda kwa Wazanzibari, lakini hizi ni mbegu njema ambazo Maalim Seif Sharif Hamad alizipanda kwa Tanzania. Mwenyezi Mungu amrehemu na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Allahumma ghafir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Maalim Seif Sharif Hamad.